Wa vita, Bwana wa majeshi ni mwamba wa milele. Bwana wa majeshi ni mshindi wa vita. Bwana wa majeshi ni mwamba wa milele.
Basi. Ira. Mama. Tharende. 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 Basi.
Aya, basi tunawakaribisheni nyote tena katika mkutano huu ambao ni mkutano wa kuweza kuyaogelea na kuyajadili mambo ya Mungu, tuweze kuziangalia habari zake, kwa sababu amemweka mwanadamu duniani aweze kuzizingatia habari zake, aweze kujua jinsi ambavyo Mungu anataka aweze kuishi, jinsi ambavyo imani zetu zinafaa zijengwe na maandiko matakatifu. Na ndipo tunapozidi kuzingatia kweli za kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi tunazidi kuandalika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na ndipo basi tumetoa nafasi hii kwa ajili ya kupeperusha ujumbe huu ambao ni wa kusaidia watu watakaorithi wokovu. Ujumbe huu ni wa kuwasaidia watu watakaorithi wokovu. Kisha sisi ujumbe ambao Mungu ametupa ni ujumbe ambao ni wa kweli, na Mungu anasema neno lake ni kama upanga. Na ndipo tunapozingatia kweli hii, basi wale wanaipenda kweli huwa wanafurahia, wale wasioipenda kweli wanaghadhabika kwa sababu hawaipendi hiyo kweli. Na ndipo tunapozidi kuona ya kwamba kile ambacho kinakataliwa na wanadamu mara nyingi huwa ni cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanadamu wamependa sana mambo ya duniani. Watu wameingia katika uongo wa kidini, na wakiwa katika uongo huo wa kidini wanataka mambo yawe hivyo. Ukija uwahubirie kweli, basi wanakughadhabikia badala ya wakufurahie, unawaokoa kutoka kwa moto. Hebu tupe Yuda 1:23 tunapoomba. Yuda 1:23. Mungu ametupa kazi. Walio na mashaka na Mungu aliyeumba mbingu na nchi na ujumbe wake wa kweli wa Biblia, Biblia inasema tunafaa kuwahurumia. Lakini wengine wale watakubali kweli hizi za Biblia, basi tumewaagizwa kuwaokoa kutoka kwa moto. Inasemaje?
Yuda 1:23 inasema hivi: na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto,
23 inasema Kwa hivyo kuna wengine Mungu anasema ya kwamba tuweze kuwaokoa kwa kuwanyakua katika moto,
na wengine wahurumieni
na wengine tunawahurumia. Kwa nini?
kwa hofu, mukilichukua hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Wacha fikisha pale. Tulichukie vazi ambalo linatiwa uchafu na mwili. Kwa hivyo kuna wale ambao baada ya kukubali ujumbe wa kweli tutawaokoa kwa kuwanyakua kutoka kwa moto, na wengine walio na mashaka basi tunawahurumia. Kwa hivyo acha na tuweze kuomba ili tuweze kuanza mafundisho ya mkutano wa siku ya leo. Hebu na tuombe.
Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi umetupa ya kuweza kuja kupeperusha ujumbe wako, kweli zako za Biblia katika maeneo haya ya Riudeli. Tujalie iliyo ya kweli tuitangaze ni ya kweli, na iliyo batili na iliyo ya uongo tuitangaze ni ya uongo. Tujalie wanao ndani yao kusiwe na uongo, bali kweli wajae, ili siku ya Bwana itakapofika, utakapomtuma mwanao kuja kuokoa waliokukubali, basi wawe wameadalika. Tujalie, fungua mawazo ya wanaliodeli kupitia kwa malaika wako watakatifu, waelewe maneno yako ambayo ni maneno yaliyojaa kweli, tena yanawasaidia kuwa na uzima ndani yao. Tuongoze, tuelekeze kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, ambaye ulimtuma aje aokoe ulimwengu. Tunaomba tukishukuru, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, Amen.
Amen.
Basi baada ya maombi, mkutano wetu umefunguka kirasmi, na ndipo tunapozidi kuangalia kweli za Biblia. Kuna kitu Mungu anasema ndani ya Yeremia 6:27. Yeremia 6:27. Kuna kitu Mungu anasema ya kwamba kuna watu wamewaweka kuwa mnara na ngome ili waweze kujua njia za watu wake na kuijaribu. Inasemaje?
6:7 27.
27 Inasema
Inasema hivi, nimekuweka uwe mnara
Mungu anasema ametuweka tuwe mnara
na ngome kati ya watu wangu,
na ngome kati ya watu wake,
upate kuijua njia yao
tupate kuijua njia yao ama dini yao, ate na kuifanyeje?
na kuijaribu
Kwa hivyo tuko na kazi ya kujaribu njia za watu wa Mungu Na njia ni dini, ni ile njia ama utaratibu ambao watu wanadai kumwabudu Mungu kwayo.
wa Mungu.
Hebu tupe Wathesalonike wa kwanza 5:21. Na ndipo unaona ya kwamba mambo yote tunafaa tuyawekelee mezani tuweze kuyajaribu. Lazima tuyawekelee mezani. Nasikia siongelee hiyo, mambo yote tunayawekelea mezani, tunayajaribu. Twende
5 ngapi?
21 Biblia
21. Inasema jaribuni mambo yote,
Ate Mungu anasema tujaribu mambo mangapi?
Yote.
Lakini watu unasikia ya kwamba hapana, guza hii, usiguze hii. Lakini Mungu anasema tujaribu mambo mangapi?
Yote. Lishike lililo jema,
Ile lililo jema tunalishika.
Jitenge na ubaya,
Tunajitenga na ubaya na uovu,
ubaya wa kila namna,
na tunajitenga na ubaya wa kila namna. Kwa hivyo Mungu ametuagiza kuweza kujaribu mambo yote. Na ndipo unaona ya kwamba tunapozidi kuzingatia ya kwamba ndani ya dunia kuna imani tofauti. Kuna imani ya wale wanaomfuata Kristo na kuna imani ya wale wanaomfuata mtu anaitwa mzee mwenye kuheshimiwa. Tena kuna imani nyingine ambayo watu wanamfuata mtu ambaye alikuwa Mwarabu, alikuwa anaitwa Nabii Muhammad. Na lazima hao watu wawili, mzee mwenye kuheshimiwa na nabii afundishaye uongo, tuweze kuwekelea mambo yao mezani ili tuweze kuyajaribu. Baada ya kuyajaribu, yale mabaya tunajitenga kwayo, yale mazuri tunaachwa nayo. Na ndipo unaona ya kwamba, hebu tupe Wafilipi 2:4. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 4. Mungu vile anaagiza watu wake wanafuata. Inasema
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
ate kila mtu asiangalie mambo ya imani yake mwenyewe,
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Ate Mungu anasema kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema ya kwamba ate hapana, usiongelee mambo ya mtu fulani, wachana na dini fulani, wachana na kanisa fulani, huyo ni mtu ambaye hataki kufuata agizo la Mungu. Mungu anasema usiangalie mambo yako wewe mwenyewe tu, bali uangalie na mambo ya jirani yako. Kiimani.
Unapima. Na sasa kwa sababu watu wanataka kukaa katika uongo wao, basi ndipo unaona ya kwamba Biblia jinsi ambavyo inatusaidia ni ya kwamba Mungu kile ametuagiza tuweze kukifuata. Ya kwamba swali ni je, tunafaa kumfuata Mungu ama mwanadamu? Hiyo ndiyo swali kubwa. Tunafaa kumfuata Mungu ama mwanadamu? Hebu tupe Matendo ya Mitume 4:19. Tutengeneze mazigara kwanza. Matendo ya Mitume 4:19.
Inasema
Ndio ukisikia mtu anasema hapana, usitaje Qur'ani, usitaje Waislamu, usitaje kanisa fulani, unajua ya kwamba hajakubali kupata elimu ya Mungu. Inasema
Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu.
wakisema kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza wanadamu kuliko Mungu. Hiyo ndiyo swali. Jibu yake Matendo ya Mitume 5:29. Matendo ya Mitume 5:29.
Petro na mitume wakajibu
Petro, watumishi wa Mungu na mitume wakajibu,
wakisema, imetupasa kumtii Mungu
ata imetupasa kumtii nane? Unasikia mtu anasema ya kwamba atasome Qur'an, tunaisoma.
Korani
Twende.
kuliko wanadamu.
Kwa hivyo tunafaa kumsikiza Mungu kuliko wanadamu. Na Mungu amesema tusiangalie mambo yetu sisi wenyewe, bali tuangalie na wengine.
Ya wengine.
Na wacha Qur'ani inakubali mjadala. Hebu kwanza tupe 34 Farisi 24. Muhammad anasema ya kwamba labda Wakristo ndio wako katika uongo ama Waislamu ndio wako katika uongo. Na ili tujue, tunawekelea mambo yote mezani. Vitabu ziko. Tunasoma vitabu, tunapata dini ya kweli. Na jana tukaangalia vigezo, tukawa na mashaka na utume wa Muhammad haukutokana na Mungu.
29 ngapi?
24, 34, 24. 34, 24. Usikie vile inasema. 34, 24, Qur'ani Farisi.
Inasema sema ni nani anayekuruzukuni
Inasema Muhammad anaambiwa sema kul, ni nani anaye kuzurukuni?
kutoka mbinguni na ardhini? Waambie Mwenyezi Mungu.
Waambie
Na waambia bila shaka sisi au nyinyi
Ate Muhammad anasema wao Waislamu au sisi,
tuko juu ya uogofu
wao ama sisi tuko juu ya uongofu
au katika upotofu.
au katika upotofu. Mungu ni mmoja, dini haziwezi kuwa za Mungu mbili. Hapana, lazima kuna moja haikutokana na Mungu na ingine ikatokana na Mungu. Na ndipo unaona ya kwamba mimi ninazidi kuwa hata na mashaka zaidi. Kiona dini inapiganiwa na mwili, haiwezi kuwa ni ya Mungu. Watu wa Mungu, ikiwa dini yako ni ya haki, unatokelezea, unaitetea, lakini hauwezi jificha msituni na ukijua dini yako ni ya haki. Hebu soma kitabu kinaitwa Methali 28 mstari wa kwanza. Methali 28 mstari wa kwanza. Wenye haki huwa ni wajasiri. Inasemaje 28 mstari wa kwanza? Methali. Tuangalie ya kwamba watu ambao wanajua ya kwamba wako na dini ya haki huwa ni wajasiri.
27
28:1.
28:1 inasema hivi, inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa,
Inasemaje? Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki.
bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Hata wenye haki ni wajasiri kama wenye haki ni wajasiri kama simba.
Simba.
Na ndipo unaangalia kwamba kwa sababu sisi tunajua njia tunayoifuata ni ya haki, basi tunatokea himahima na wale ambao wanadai kupinga hoja zetu, basi tunawaalika waje watetee ukweli wao, na wakija kutetea ukweli wao wapite ndani ya vitabu Wapite katika maandiko, kwa sababu unajua mtu anaweza sema kila kitu. Mtu anaweza sema hata hii si dunia na ni dunia, lakini ukipita kwa hoja za vitabu tutaweza kuelewa ya kwamba njia ya kumfuata Kristo na njia ya kumfuata Muhammad ipi iliyo sawa. Ndipo unaona ya kwamba wakati unasema hapana, usiogelee Muhammad, kwanza ikiwa wewe ulizaliwa ukapata Qur'ani venye mimi nilizaliwa nikaipata Qur'ani, basi itakuwaje utasema tusome kitabu hiyo? Mwenye aliandika Qur'ani huyo ndiye anaweza sema hii Qur'ani ni yangu, haifai uisome. Lakini kama uliipata, hata ninashangaa. Hata Waarabu afadhali wao wangekuwa wanakuja kuleta shida. Lakini Mwafrika ambaye unaona kitabu hiki cha Qur'ani kilikuja kwa Kiarabu. Hebu tupe 25:5 Qur'ani
25:5.
5 inasemaje?
Nifike inasema
Ehe.
hivi:
Inasemaje?
na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Ehe. Ehe. Wala tunaangalia hiyo ni Qur'ani inasema hivyo. Muhammad hakujua kuandika wala kusoma. Kwa hivyo Qur'ani haikuandikwa na Muhammad. Labda uje udanganye. Sasa kama haikuandikwa na Muhammad, ndio unaona tunatokea waziwazi walete waandishi wa Qur'ani. Ikiwa wewe unadai kutetea dini ya msikitini, uje ulete waandishi wa Qur'ani, sio Muhammad. Hakujua kuandika wala kusoma, na tunaona Qur'ani iliyoandikwa. Nani kaandika? Hebu soma 6:7 Qur'ani pia tuangalie ya kwamba jinsi ambavyo ukweli unafaa kutafutwa kuliko hata fedha. Na katika kutafuta ukweli huu inakupasa uweze kupekua vitabu, uweze kusoma ili usiingie kwa upotevu pasipo kujua. Na ndipo mtu anakuhubiria ujumbe wa Mungu wa kweli pasipo kuchanganya na uongo, unafaa kumfurahia sana, kwa sababu pasipokuwa na mtu atakwambia Nabii Muhammad ni wa uongo, wewe utajuaje? Na umeaminishwa ni wa kweli. Twende.
Inasema, na nao tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka, na wakayaguza maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Nini? Ila Kwa hivyo kama vitabu, kama Qur'ani Muhammad angekuwa na kitabu chenye kinyaguzo kwa makaratasi, hiyo ndio Qur'ani inasema. Kwa hivyo Muhammad hakuwa na kitabu kilichokuwa kinaguzwa na makaratasi. Sasa hii yenye iko hapa ambayo inasomwa ulimwengu mzima, nani kaandika kitabu cha Qur'ani? Hebu tupe 757. 757. Ndio naona ya kwamba hata wale wanadai kupenda Mungu wakiona wengine wanaanguka kwa shimo, wao wanasema hapana, wachana na wao, waanguke kwa shimo. Ukiona huo sio upendo. Inafaa wewe ukijua ya kwamba mtu fulani anaanguka katika shimo fulani, basi inafaa umsaidie ili asianguke katika shimo hiyo, baadaye akakwambia si ulijua, si ungeniambia. Sasa sisi tunatangaza ya kwamba utume wa Muhammad haukutoka kwa Mungu. Basi ikiwa wewe utasikia habari hii baadaye ukapotezwa na utume huo wa Muhammad ukaingia msikitini, basi sisi hatutaulizwa. Sisi hatutaulizwa. Damu yako itakuwa juu yako. Twende.
Inasema
Inasema hivi, ambao wanamfuata mtume nabii aliye
ate wanamfuata mtume nabii aliye na hili jina umi ni nabii asiyekuwa na kitabu.
umi
Twende.
asiyejua kusoma wala
Wala ate Muhammad hakujua kusoma wala, lakini saa hii kuna Qur'an iliyo hadi ilitoka wapi?
kuandika iliyoandikwa. Swali
Hiyo ni swali. Muhammad hakujua kusoma wala kuandika, na saa hii kuna Qur'ani inayosoma msikitini ambayo inadaiwa ni ya Muhammad. Nani kaiandika? Mwenye ana ujasiri wa kuitetea aje atetee. Nani kaandika Qur'ani? Na ndipo tunapozidi kuangalia kwamba ukweli ambao tunauhubiri hatuwezi kuchanganya na uongo, kwa sababu Mungu ametuagiza hivyo. Petro, hebu tupe Wakorintho wa pili 4:2. Wakorintho wa pili 4 mstari wake ni wa pili. Tuangalie Mungu anatuagizaje. Na ndipo unaona ya kwamba kweli si mbili, kweli ni moja, na uongo plus uongo bado inakuwa uongo. Watu wakahubiriwa uongo miaka 10, miaka 20, miaka 100, miaka 300, wakazoea, wakaona kama hiyo ndiyo kweli. Hiyo ndiyo shida iliyo ndani ya ulimwengu. Katika ulimwengu wa kiibada watu wameaminishwa uongo na wako starehe, wanasema tuko sawa, sisi usituambie, lakini Mungu ametuagiza tulete ujumbe, ikiwa watasikia ama hawatasikia. Soma.
wa kwanza 4:12 inasema hivi, inasema Biblia hapo tena inayotajiwa katika mawakili
B inasemaje? Wa pili 4:2 inasema
4:2 inasema hivi, Biblia inasema lakini tumekataa mambo ya aibu
inasemaje? Ya tumekataa mambo ya aibu, alafu yaliyo ya siri ya dunia ya giza, twende,
yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila
wala hatuenendi kwa hila ama kwa uongo.
wala kuchanganya neno la Mungu na
Ate hatulijaganyi neno la Mungu na twende
uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli
kwa kuidhihirisha iliyo kweli,
twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
zikitushuhudia mbele za Mungu. Sisi tunadhihirisha haki kwa kuinena kweli ya Mungu. Na ndipo tunazidi kutangaza Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyewaumba wanadamu wote na vyote vilivyomo mpaka wanyama, hapatikani msikitini, hapatikani huko. Kwa nini? Jambo la kwanza, hebu tupe 4:79 Farisi 4:79, usikie vile inasema.
Inasema hawakuwa wenye kuzuiana.
Inasemaje? 4:79 Farisi
Inasema hivyo 79.
inasemaje? 4:79 inasema
Nimefika. Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Muhammad anaambiwa wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
na ubaya uliokufikia unatokana nafsini mwako
na ubaya uliokufikia Muhammad umetoka nafsini mwako.
mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo,
Ate
nasi tumekupeleka kwa watu kuwa shahidi,
kuwa wewe mtumishi
kwa watu kuwa mtume
ate Qurani inasema ate nasi tumekupeleka Muhammad kwa watu kuwa mtu na
na wenye Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha,
ni ate na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutoa.
kutosha
Kwa hivyo tunapata ya kwamba Muhammad akatumwa na kikundi kinaitwa Nasi, si ndio?
kabisa,
Alafu Mwenyezi Mungu ni shahidi.
shahidi
Ni kama wewe unitume dukani. Si umenituma dukani? Si wewe umenituma?
ndio kabisa kabisa,
Si Mwenyezi Mungu ni shahidi? Lakini ni Mwenyezi Mungu alinituma.
ni mimi.
Hivyo Muhammad alitumwa na kikundi kinaitwa Nasi, watu wakadanganyika ati ametumwa na Mungu. Wapi? Wapi ndani ya Qur'ani Mungu anasema Muhammad nakutuma uwe mtume kwa watu?
Swali.
Swali. Hakuna andiko kama hilo. Kuna. Ama kuna akonaro analete tulisome. Alileta tulisome. Na ndipo unaona ya kwamba hata ukisikia Allahu Akbar hakuna kitu. Kupigia tu watu makelele. Na ndipo unaangalia ya kwamba watu watahukumiwa, unapigia watu makelele na tena si dini ya kweli. Kwa hivyo Muhammad hakutumwa na Mungu. Wacha tuangalie hawa wanaitwa Nasi ni akina nane? Si Qurani tusaidie.
Kabisa.
Soma 72 mstari wa kwanza. Tuangalie nani waliotuma Muhammad wanaitwa Nasi. Sio Mungu alituma Muhammad. Hakuna aya ndani ya Qurani hata moja kutoka sura Fatiha mpaka sura Nas ambayo Mungu anasema mimi nimekutuma wewe Muhammad. Hapana, kuna. Twende.
72 3 1.
Moja.
Sema,
Muhammad anaambiwa kul, sema.
imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini
Aje. Ate majini wakaamini kitabu gani?
Qur'ani
Na ukiamini Qurani si unakuwa Muislamu?
kabisa, wala inasema hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Twende. Majini wakaamini Qurani. Wacha tusikie vile wanaitwa na tuulize kama walisilimu. Soma mstari 14.
Nasi tulikuwa kwa
Ate tumesikia aliyemtuma Muhammad sio Mungu, ni kikundi kinaitwa na katika sura ya Turji 72 mstari 14 wenye wanaitwa Nasi ni maji.
nasi majini, nasi tulijua ya kuwa 14 nasi wamo miongoni mwetu
Twende. 14. Majini wanasema basi wamo miongoni mwetu nasi.
waliosilimu, walisilimu
Ate majini walifanyeje? Kwa hivyo mtu akienda msikitini anafanya Allahu Akbar, kumbe hata jini inafanyaje?
hivyo hivyo.
Allahu Akbar. Shida. Na ndipo tunapozidi kuzingatia ukweli ambao uko dhahiri ni ya kwamba watu wanafaa watoke msikitini waingie kanisani. Kwa nini? Yesu ndiye njia iliyonyooka, na Yesu alijenga kanisa, hakujenga msikiti. Na kama kuna mtu atasema Yesu alijenga msikiti, aje na andiko moja liseme Yesu kajenga msikiti. Hebu tupe Quran Faris 3, tupe 50 mpaka 53. Naitwa Suratul Imran. Yaani ukiona mtu ako na kanzo unafaa kumhurumia, ni mtu wa kuhurumiwa. Twende.
Inasema 50.
Inasemaje? 50.
Inasema inasema hivi, na nitakuwa msadikishaji wa yale yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na nimekuja ili nikuhalalishieni baadhi ya yale mlioharamishiwa, na nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Inasema Twende. Twende. Ate Yesu anasema amekuja na hoja kutoka kwa Mola.
Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini
Kwa hivyo mwacheni Mwenyezi Mungu. Ate watu wamtii nane?
Yesu.
Na hiyo ni kitabu gani inasema hivyo?
Qur'ani.
Lakini wamemkataa Yesu, wanasema ni mtume tu. Anasema Masihi Isa si chochote ila ni mtume tu. Ate na nitiini.
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi muabuduni. Hii ndiyo njia iliyonyooka
Ndio. Ate Yesu amesema watu wamtii, wamwabudu Mwenyezi Mungu, hii ndiyo njia iliyonyooka.
nyooka
Kwa hivyo njia iliyonyooka inatoka kwa yeye, lakini kuna wale wamemkataa.
kwa Yesu.
Wamemkataa. Anasema Yesu ni mtume kama wale wengine. Yesu ni mwana wa Mungu, sio mtume kama kina Muhammad. Hapana, hata Muhammad si mtume wa Mungu. Yesu, kuna utofauti kati ya Yesu akina Ezekieli, akina Isaya Yesu ni mwana wa Mungu, lakini akina mitume Petro, akina Paulo, hao walitumwa na Mungu. Lakini Yesu ni mwana wa Mungu, na hata kabla ya dunia hii kuwako Yesu alikuwako. Hebu tusikie Yohana 17:5. 5 inasema
17:5 inasema hivi: na sasa Baba,
Yesu anaomba, na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nawe nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
katika kabla. Kwa hivyo kabla ya ulimwengu kuwako Yesu alikuwa na Mungu.
Na Mungu
Kabla ya ulimwengu kuwako Yesu alikuwa na Mungu, walikuwa na Mungu.
na Mungu.
Na saa hii hata kwa imani ya Qur'ani tunamgoja Yesu. Yesu ndiye Mwokozi. Hebu tupe 43:61.
43 43
61. 61 Qur'ani mpaka 63.
inasema hivi:
Inasemaje? Unajua ukiguza vitu za watu hiyo hata ni robbery. Usiguze vitu za watu.
usiguze vitu za wenyewe tafadhali.
Kwanza ulichukua hiyo wakati ingine